Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wasomaji wa Biblia, shagundua kwamba kusoma Biblia unachukuanga muda mwingi sana wetu. Yaani kitambo useme na usome inachukua around 1 minute ama 2 minutes. Kwa hivyo huo muda ukikusanya wote kwa pamoja unakuwa kama dakika 10 ama 15. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kama 10 ama 15. Kwa hivyo tunatamani sana Mungu atusaidie hiyo kwamba wasomaji wetu wanakuwa alert vizuri na wanapata kusoma kwa haraka kama vile inavyotakikana.
Amen. Isaiah 54 verse 2 inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikase vingi vya hema yako,
Vikase vigingi.
vikase vigingi vya hema yako.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba kazi yetu ni kupanuka ama ni kupanua, ndio maana Mungu akaweza na kujaza. Na kwa hivyo Mungu anatamani sana kwamba tufanye sehemu yetu, naye ako tayari kufanya sehemu yake. Kwa hivyo tumekuwa na topic ambayo tuna deal nayo katika hiyo ambayo tunasema the capacity to make progress finacially. Na katika hiyo ni vizuri tukumbushane sana kwamba hiyo table anaamini kwamba kila mmoja wetu anaielewa na anaweza kuiandika vile ilivyo. Ndivyo tumesha. Si leo ndio tutatuandikia hapa. Chukua blackboard utuandikie, ni kwamba tunapoendelea, kwa sababu kila mmoja wetu unajua, umekuwa unajua kwamba hiyo ambayo inahitajika. Na leo hii unajua nimekuwa nikitafakari kuhusu, unajua kwamba kuna vitu sita ambao tulisema. Vitu sita ambazo tulisema kwamba ndio msingi wa hiyo somo ambao tuko nalo la enlargement. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi vitu sita tulisema, number 1 ni kwamba ya kwanza tulisema nini?
Obedience. Obedience.
Ndugu yetu ameenda mpaka number 6, obedience, lakini obedience iko. Yeah, number 2. My gift. Number 2. Hata umeshtuka hata huko juu tuko wapi. Dada yetu number 2. Prayer. Number 3. Ndugu yetu Musa. Number 3. Love. Ndugu unanibwaga kweli. Ndugu ananibwaga kabisa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma tuko pamoja. Eliza. Number 3. Sitaki unibwage na love kama ndugu yetu. Unasemaje Eliza? Aya, Faith. Ama tunakaanga starehe hapa tusikize ndugu yetu Robert. Number 3. Prayer imetajwa hapa na dada. Ziko sita na zimetajwa mbili tu. Ndugu, endelea kuandika tu. Naona Asha kumbe huwa unajua usisubiri ukapanga watu kumbe wewe upate kitu. Biti hapo. Siki. We need to change our talk. Yes. Ndugu yetu Victor.
Holiness.
Holiness. Mama hapa. Dada kaa usikae, si wakati wa kusoma neno hapa. Saa hizi tunajibu maswali sahihi. Daniel.
Naona uko busy kweli kwa neno la Mungu hapo. Pati number 5. Eh? Refuse the status quo. Amen. Ya mwisho. Ya mwisho. Yes. Faith. Tupigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa ni vizuri sana kufuatilia hizo vitu, kwa sababu hiyo ndio inatujengea msingi. Ndugu, hatusemi hizo za obedience. Wewe fuvuta, sisemi hiyo obedience. Nilisema uandike hiyo table, the levels of financial progress. Hizo ziko tano. Sasa uziandike ukiteremka hivi. Na kesho ile kesho ingine ni wewe. Sasa usiposhika hapa vizuri, ni wewe ndio utaziandika, kwa sababu hapo ndio tumejengea somo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu andike kwa kichwa nione, kwa sababu itakana kila mmoja wetu awe amezijua tunapoendelea. Nimesema hizo levels, hata ungeandika levels, lakini vile umeandika, wacha tu kuandika the levels of financial progress, alafu ziandike, ziko tano, kuanzia namba 1 mpaka ufike 5. Tuko pamoja? Hizo levels kwa Kiswahili ni viwango. Viwango kweli. Endelea ndugu. Ndugu, si hizo bwana. Hata mtu mmoja amekusudikia siri ya kwanza ni unemployment. Unajua nimefundisha sana mpaka watu wana ndugu alikuwa anaandika hard work. Na hard work si level. Najua tunaweza kuwa confused ama mimi ndio naenda na vitu vingi. Dada. Naenda na vitu vingi sana. Unaweza kuchanganyikiwa. Ndugu yeye ameshika. Najua ukiwa darasa ukitaka vizuri fuatilianga. Na leo Mungu ametusaidia tuko na mtandao, rudia tu tena ili ya kwamba nini yako iflow. Kama uta flow utachanganyikiwa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutaki uchanganyikiwe katikati, kwa sababu haya ni masomo na ni masomo, na kwa hivyo ni vizuri sana kwamba tunakuwa tunapata na kuelewa mahali ambapo tupo. Ndio maana ni vizuri kuziandika mahali, kama uwezi nakili itakuwa ni vizuri sana kwako. Ndugu yetu amezipata zote. Situpigie ndugu yetu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo ndio levels ambazo, asante sana. Mungu akubariki sana. Amesema kwamba the first one, level ya chini sana ni kule kutofanya kazi ama kutoajiriwa ama hakuna chochote ambacho unafanya ili ya kwamba kupa mapato. Namba 2 ni kwamba level ya kuajiriwa. Level ya kuajiriwa ni nzuri, umepanda na ni vizuri, unaweza kuanzia pale kuajiriwa, lakini sio kama umefika mwisho, kwa sababu kuajiriwa hakukupi nafasi ya kuweza kufikiria mambo yako na kuendelea, kwa sababu bado uko employed. Ukiwa employed unafanya ile kwamba kuweza kufanya kazi ya kule yule mwajiri ambaye amekuajiri. Alafu namba 3 ni self employment, ni kwamba unakota na kazi yako, unajiajiri, unaweza kufikiria, unaweza vile kuendeleza kazi yako. Sasa hiyo inakuwa advantage, ni kwamba kupita hii kuwa employed. Self employment inakupa nafasi, unaweza kujipanga mwenyewe, unaweza kufikiria jinsi ya kuimprove kazi yako, kuimprove business yako. Kwa hivyo inakuwa ni level ya juu kuliko employment. Alafu hii ya ni nini kwamba unakuwa na biashara yako sasa unaipanua ya kwamba kiwango hiyo biashara pesa zingine zinaleta pesa zingine. Kwa hivyo ni kwamba hapa Wewe hauko, unajua hapo unafanya kazi ili upate pesa, lakini hapa pesa zinakufanyia kazi upate pesa zingine. Hiyo ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unafanya kazi ili upate pesa, hapa pesa zinakufanyia kazi. Na hii ni kwamba unakuwa na kazi nyingi ambazo ama biashara nyingi ambazo zinakuletea pesa kwa pamoja. Kwa hivyo una biashara nyingi, na hapo kuna watu ambao wamefika pale kwa sababu watu wa dunia unajua wanaelewa hizi mambo kirahisi kuliko sisi ambao ni watu wa Mungu. Na unajua pesa si mbaya, kupenda pesa ndio mbaya. Bwana asifiwe. Pesa si mbaya, kwa pamoja. Kupenda pesa ndio vibaya, ndio mbaya. Kwa hivyo Mungu anatamani sana ya kwamba sisi ambao tumeokoka, kwa sababu injili hii haitaenda bila kuwa tuko na pesa vizuri za kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu wakati mwingine kutoka hapa kupeleka injili Uganda hautaenda na hewa tu, hapana. Ni kwamba unahitaji kutravel na unaweza kutravel easily, unaweza kwenda na ndege, ukapanda ndege kwenda Uganda ama Tanzania ama Ethiopia na ukahubiri injili na ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kwenda kupeleka kule injili ni kwamba we need resources, we need money. Na ndio maana hili ya kwamba tukaweze kufanya kazi ambayo Mungu amekusudia tukapata na kuifanya. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri Wakristo ama watoto wa Mungu tukaweze kujua Mungu anahitaji vipi, na ndio maana tusiridhike tu katika level ya kwanza. Kwa hivyo ni kwamba these are the levels of financial progress. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kukosa kazi ama kukosa kile ambacho unafanya si vizuri kabisa, kwa sababu hiyo si malengo ama si mpango wa Mungu. Inasema kwamba Mungu anafanya kazi, Yesu anafanya kazi, nasi takana tuwe tunafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. But you can start small. At least ya kwamba una jambo ambalo wewe unafanya ambalo linakuletea mapato. Kwa hivyo unakuwa umekuja katika level ya pili ama level ya tatu. Ndio maana kwamba na pia kuwa tu umeajiriwa ni kwamba unajua kuajiriwa kazi nyingi zinakufunga pia. Ni kwamba hauwezi ukatekeleza ile kitu ambacho ungependa kufanya. Unakuta kwamba kazi nyingine wanakuambia uende saa 12 alafu zinakutoa saa 12 jioni, na zingine hazina off. Kwa hiyo ni kwamba unakuta kwamba ukifanya hiyo kazi pengine kwa miaka 30 ama miaka 70 utakuwa haukutekeleza kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ni kwamba hiyo level ni vizuri tupo pale, lakini vizuri tamani pia ukaweza kuwa self employed. Ni kwamba unapanda katika kiwango cha kuwa self employed. Lakini pia katika kupanda katika kiwango cha self employed, utamani sana kuwa kwamba na biashara zako ambazo zinakuletea pesa. Ni kwamba una kazi ambazo unajua kwamba zinakuletea fedha, ili kwamba pesa zile pesa zinakufanyia, yani sasa kwamba wewe badala ya kufanya kazi upate pesa, ni kwamba wewe pesa zinakufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na una invest. Sasa unapapa katika nini ya tano ni kwamba it is an investment and entrepreneurship, ambapo ni kwamba ni vizuri tunafikia katika ile stage ambayo ni kwamba wakina Paul walifikia. Paul alikuwa ni mfanyi biashara, na ni kwamba Paul kazi yake ilikuwa ni kutengeneza hema. Lakini katika kusoma ya kwamba vile Paul, kwa sababu huwezi kuwa umeajiriwa, ni kwamba na wewe ukaenda mataifa ambao Paul alienda, haiwezekani. Ni kwamba itakuwa ngumu sana, kwa sababu kazi haiwezi kuruhusu ati kuna miaka mitatu hujaenda kazi. Unajua Paul alikuwa anaenda mahali anakaa miaka mitatu. Sasa miaka mitatu nani atakuwa amekuvumilia kazini wewe? Dada, umeenda off ya miaka mitatu, ukirudi utapata kazi. Hiyo kazi ilienda kitambo, kwa sababu alikaa kama Efeso miaka mitatu. Kumbe kukaa miaka mitatu Efeso, alikuwa anakula nini? Paulo anasema kwamba yeye hakulemea mtu, Yeye hakwenda kwa mtu ya kwamba akae pale na kuanza kulemea watu. Anasema kwamba mimi ni kazi ya mikono yangu ilinisaidia ili ya kwamba nikapate na kuhubiri Injili. Kwa hivyo ni kwamba alielewa kusudi hasa kwamba ni lazima kufanya kazi ya kwamba asiyelemea mtu, asiye kwamba kuna mtu ambaye yeye anasikia ameumia kwa sababu ya Paul, lakini at the same time ni kwamba injili ya Mungu ikaweza kusonga mbele. Tuko pamoja? Na ndio maana Paul alifika katika level ya investment and entrepreneurship, ya kwamba yeye alifikia kiwango ya kwamba yeye alikuwa na kazi ya kufanya hema, lakini kwa sababu alikuwa anaenda mataifa mbalimbali. Tunaona kama katika pale Korintho, katika kitabu cha Acts, ni First Corinthians chapter Acts chapter 18, ni kwamba anasema kwamba alipoenda kule Rome alipatana na wao wapendwa Aquila na Priscilla, na ni kwamba wakafanya kazi ya kutengeneza hema, kumaanisha kwamba alikuwa na investment even in countries ambazo alikuwa anaenda. Kwa hivyo alikuwa na biashara moja kule Spain, anakuwa na biashara nyingine kule Rome. Kwa hivyo ni kwamba zile kazi kulikuwa na watu ambao wangemsaidia katika kufanya zile kazi, na Paul anapata pesa, anazidi kuhubiri habari njema ya Kristo Yesu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu Tony, karibu sana. Naona mmefika. Najua ndugu yetu amekuwa na travel usiku na leo hii yuko katika ibada. Tupigie ndugu yetu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo ni vizuri sana kutamani ni kwamba tukaweza kuwa na financial progress in our life. Watu wengi unajua tunakwama tu hapa. Yaani kuna mtu analia tu, yeye hana kazi. Na hiyo ni miaka yake, amemaliza miaka 5 analia tu, mimi sina kazi. Hata hakuna kazi. Na ili hali ni kwamba kuna kazi tu zinapatikana. Unajua ni vizuri ya kwamba kukuelewa na kujua ni kwamba ile kitu ambacho unaanza kufanya. Unajua nilikuwa na kijana yangu ambao ameoa msichana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alipomaliza form 4 ni kwamba yeye hakukuwa na chochote, hakuwa na kitu yoyote. Sasa ya kuwa na kwamba yeye ataendelea na shule. Unajua amemaliza vizuri, amepita vizuri, lakini sasa school fees hakuna. Sasa ni kwamba akaona nitafanyaje? Akasema ni kwamba kuna mahali pa kuanzia. Akaenda kwa jirani yake akamwambia ni kwamba unisaidie mimi nikufanyie kazi hapa nyumbani, at least nipate pesa ya mfuko. Hata mambo ya kwenda shuleni anaona sasa ni kama ni ndoto, lakini akamwamini Mungu akasema kwamba wacha sinipate kitu, ingalau ni kwamba niajiriwe katika shamba. Kwa hiyo ni kwamba akaenda pale kazi ya shamba kama shamba boy, na akasema alikuwa analipa tu shilingi 3,000. Sasa ni kwamba unajua katika ile kulipa shilingi 3,000 ya kwamba yeye akaendelea pale miaka 4. Unajua hatujui kama utaenda shule sasa, hujui kama wewe utakuja siku moja kusoma, lakini akawa ameajiriwa pale katika ile kazi ya jirani kama shamba boy, anachunga ng'ombe, analima shamba, anafanya kila kitu, lakini vile alivyofanya vizuri, unajua huyu jirani yake alikuwa ni tajiri, na ni kwamba yeye alipoifanya ile kazi vizuri na ile pesa kidogo, unajua sasa kama 5,000 una save nini? Alikuwa na save 1,000 tu kwa miaka 4. Unajua na college naye inahitajika, unaona ukiingia college kama sasa ya medical ni kwamba ni pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ilihitaji almost 400,000. Kwa hivyo ni kwamba katika ile, kwa sababu alifanya kazi amepata kusave less than 50,000. That is nothing compared katika ile shule ama ile course ambayo atakana kufanya. Lakini sasa yule tajiri kwa sababu alimfanyia vizuri, akasema kijana yangu, nataka nikupeleke shule. Yeye aliona ni kama muujiza. Alikumbe pale alipofanya kazi yake vizuri, akamwambia mimi nitakupeleka shule. Yule tajiri mwenyewe aliofa kumpeleka shule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kwa sababu yeye aliona sasa kwa nini nikae? Tafadhali nisaidie huyu tajiri, at least nipate na nipate.
Kuwa president. Ndio maana ni vizuri kufanya ile kazi na moyo wako wote. Unajua the problem ni kwamba wakati mtu anafanya ile kazi anafanya, anaidharau tu. Anasema kazi gani hii? Na mimi nimesoma. Kazi gani hii ya sijui kuchota chota sijui nini? Na mimi nimesoma. Hapana mpendwa. Ni vizuri chukua hatua moja. Ni kwamba ya kuchukua hatua. Na kwa sababu hata mtu mwenyewe ni kwamba Yusufu alifanya kazi ya nyumbani vizuri. Yusufu aliajiriwa kazi ya nyumbani na alifanya vizuri katika nyumba ya Potifa. Haikumfanya kwamba Yusufu akosa kutimiza ndoto yake. Unajua the problem ya watu kuwa unemployed, wanadharau kazi. Wanadharau, wanasema siwezi kufanya hii, mimi ni mtu na heshima zangu. Wachana mambo ya heshima. Ni kwamba do something because it is the will of God for you to progress. Na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki mikono mitupu. Njoo niwaambie watu wengine, hata usiombee watu ya kwamba ati Mungu mtu ambaye hakuleta kitu abarikiwe. Atabarikiwa na nini? Haubarikiwi ndugu yangu, acha mimi nikwambie. Mungu anakuambianga umeleta nini aibariki. Sema vizuri Biblia. Anakuuliza hata kama wewe ni maskini dada, uko na nini? Ati umekuja mikono mitupu, ati Mungu anaelewa mimi huwa sina sadaka. Ndugu, utakayo kipindi cha unanga sadaka miaka yako yote. Lakini Mungu anataka kwamba you take something to him. Nimwambie kwamba Mungu niko hapa na shilingi 10 ambayo umenibariki wiki hii, but Mungu nimekuletea, ni kwamba ibariki. That is ambapo Mungu anaanza your progress. Lakini wakati ambapo unaketi tu ati Mungu anaelewa mimi huwa sinaga kazi. Nani alikuambia Mungu anaelewa kuna kazi? Simgeukie jirani yako muulize, Mungu unafikiri anaelewa huna kazi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anakaa katika neno lake ili ya kwamba akapate kukuinua na kukubariki. Na ndio maana ni vizuri, unajua tuko na ndugu yetu kama Tony. Tony pia hakupata tu vitu katika njia ya bwerere. Nashukuru sana ndugu yangu, tukijuana naye alikuwa amesoma vizuri na amepita vizuri sana, ataka kuingia university, lakini ndugu hakudharau kazi. Alienda mpaka akaanza kufundisha hizo nini za nyumbani, sorry, za shuleni. Akaanza kufundisha hizo shule, akafundisha siku kidogo, baadaye ni kwamba hata akaenda akaajiriwa na ndugu. Sio aliajiriwa na ndugu sokoni kuuza nguo ama alikuwa kama si Matthew ni ndugu yetu. Ndugu aliajiriwa na nani kuuza nguo? Wote. Ndugu hapo dharau akaenda pale akaulizia ndugu, simnisaidie hapa. Na sijui kama ndugu alikuwa na kipawa cha kuuza, sijui kama ndugu alikuwa anajua kuuza. Ama ilikuwa ni kutulia tulia. Oh, ako sawa. Akafanya na moyo wake wote, akarauka. Ni kwamba ako sokoni anapata kurauka, anafanya ile kazi ambayo ipo, haikuweza kudefine ya kwamba kwa sababu wewe uko na degree ni kwamba hatuwezi kufanya kazi ya kuuza nguo. Na alikwambia ndugu, wachanga vitu zingine tuwachange viburi. Unajua ni viburi inafanya tunakuwa maskini. Ni kwamba kitu ambacho ni vizuri kuanza, na Tony alianzia pale akaweza kuendelea akauza, baadaye ni kwamba akaja akajiunga na chuo kikuu. Na saa hizi ni kwamba ana habari njema, pengine yeye mwenyewe atakuja kushuhudia, ni kwamba anasongeshwa hatua nyingine mbele. Kwa ni kwamba kuna mahali ambapo wewe unaanzia, ni kwamba usikae tu, ni kwamba Mungu amekusudia kubariki, lakini mpendwa, usipochukua the first step, ni kwamba wewe bado utakaa tu katika hii hatua ya kwanza, unemployment, ati Mungu anaelewa, ati mimi nimetafuta kazi hakuna. Kazi iko nyingi, ni vile tu mwenyewe hujachukua hatua ya kusema kwamba I can do something. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hataki tu mtu ambaye ako ameketi tu. Hapana, Mungu hataki huyo mtu. Mungu anataka watu wote wanakuwa katika hatua ni kwamba ya kufanya kazi. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni unemployment, hatua ya pili ni employment, hatua ya tatu ni self employment, hatua ya nne ni large business, alafu hatua ya tano it is investment and entrepreneurship. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo leo katika ile ndio maana nilikuwa nasema kwamba katika siku sita ambazo tulikuwa tumezungumza, wakati ndugu yetu alikuwa anazungumza last time about prayer, na akagusia mstari mmoja ambao ulinipa kutafakari sana.
Alisema kuhusu Eliya. And Eliya was a prayerful man. Na Biblia inasema kwamba Eliya alikuwa ni mtu kama sisi, lakini alisimamisha mvua kwa neno lake, ni kwamba mvua isinyeshe miaka 3, na pia akaitisha mvua, ni kwamba mvua ikanyesha baada ya miaka 3.5. Eliya akaomba mvua ikanyesha. Na Biblia katika kitabu cha Yakobo inasema kwamba Eliya ni mtu tu kama sisi. Unajua Biblia inasema kwamba kama sisi inamaanisha kwamba pia wewe unaweza. Hiyo ndio Biblia inakwambia kwamba Eliya alikuwa mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si mgeukie jirani yako mwambie Eliya alikuwa mtu kama wewe. Kwa hivyo nilipokuwa na itafakari hiyo, nikawa jambo moja nikaliona ya kwamba kulikuwa na Eliya, maombi yake yalikuwa na malengo. Wakati mwingine our prayers hawana aina malengo. Yaani watu wanaposema kwamba tuombe, mtu anakaa tu, kwa sababu unajua the prayer is the engine. Ni kwamba kila ambacho Mungu amekwambia ufanye, ama ni kwamba it is the engine, ni kwamba kubadilisha maisha yako. Na kwa hivyo nikawa nikiangalia wakati ambapo nilikuwa na mtumishi wa Bwana wiki hii nikiwa katika prayers, Mungu akaniambia kwamba ni vizuri our prayers be aligned to character formation and purpose. Na hiyo ndio topic ambayo tunaiangalia mchana wa leo. Prayers that are aligned to God's purpose and character formation. Ni the same topic tu katika hiyo level, lakini haka ni sub topic. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Naona watu wengine wafika njiani wanajikoroga. Kwa hivyo the main topic it is the topic yetu ni katika the capacity to make progress finacially. That is our topic, the main topic. Tuko pamoja. Lakini some topic ni kwamba ni alignment, prayer that align yourself to God's purpose and character formation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maombi yetu yanakuwa na makusudi, na maombi yetu yanakuwa kwamba inatubadilisha sisi, kwa sababu kuna mahali kwingi ambapo ama kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kuweza tukatekeleze katika maisha yetu. Lakini mpendwa, wakati mwingine tutakosa kutimiza yale mambo ni kwa sababu maybe hatuna nguvu ama tumejikoroga. Unajua, tunapoangalia katika kitabu cha Genesis, amini watu wanajua hizo habari, si ndio? Tunajua mstari mmoja ya kwamba Mungu alimwahidia Adamu ya kwamba wewe utatawala na utaongezeka. Tunakumbuka hiyo? Ni verse ambayo ndugu wetu wanapenda kuitumia sana, Moses. Moses, hiyo ni verse gani? Ni Genesis? Ama ulisahau? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwelezea Adamu ni kwamba subdue and you shall increase. Tumepata hiyo verse.
Genesis 1:28.
Genesis 1:28, acha tusome. Soma tukiwa umepata.
Inasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. That is the purpose. Yaani Mungu anawaambia this is what you will do. Ni kwamba that is the assignment. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kusudi, uongezeke, utawale. Sasa ni kwamba Mungu anapomwambia Adamu, na tukumbuke kwamba Adamu Siku alikuwa anaanza kuongea, Biblia inasema kwamba alikuwa anaongea asubuhi na jioni. Ilikuwa ni jioni peke yake ama asubuhi na jioni? Wasemaje Biblia? Adamu alikuwa na ushirika saa ngapi? Asubuhi peke yake ama asubuhi na jioni? Tuko pamoja kweli? Bwana Yesu asifiwe. Biblia ilitaja. Wasomaji wa neno la Bwana. Kwa tuseme kwamba alikuwa na ushirika, wacha tusiseme asubuhi ama jioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Biblia imespecify. Ni kwamba akasema kwamba wakawa na ushirika, wakawa wanazungumza na Mungu. Unajua prayer is speaking to God, is talking to God. Ama communicate, you are communicating with God. That is what we call prayer. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba Mungu pia alikuwa amemwambia Adamu, I think it is in katika Genesis chapter 2 verse 17. Hebu soma 2:17.
2:17 inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anamwambia Adamu ni kwamba wewe matunda ya mti wa katikati ni kwamba usikule, na wakati ule utakula wewe utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hiyo ni kwamba it is speaking about character ama tabia, ni kwamba wewe usiingie katika hamu ya dhambi, kwa sababu ukiingia kule itakoroga kila kitu. Na ndio maana kwa sababu Adamu walikuwa wanaongea na Mungu kila wakati. He was a man of prayer. Adam was a man of prayer. Na walikuwa na communicate na Mungu, wanazungumza na Mungu. Wakizungumza na akasikia mambo haya Mungu ameyazungumza. Lakini sasa wakati ambapo Adamu alipopewa mke katika pale, I think ni katika pale Genesis chapter 2 from verse 18 kuendelea mpaka 25, alisema kwamba huyu ni mifupa wa mifupa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Adamu akampenda mke wake. Na ni kwamba Adamu akatoka katika focus kwa Mungu akaiweka kwa mke wake. Ni kwamba focus ile ya kuwa na ushirika na Mungu ni kwamba akaitoa akaileta kwa mke. Lakini si vibaya kupenda mke wako, lakini si kupenda mke wako kuliko Mungu. Hiyo ndio watu tunakosea. Si kama tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu anatubariki na baraka nyingi, anatubariki na watoto, anatubariki na mali, anatubariki na chakula, anatubariki. Hizi ni baraka za Mungu. Lakini hizi baraka zinapokuwa kwetu ni kwamba the main purpose it is to fulfill the will of the Father. Kwa hivyo haiwezekani ukamwacha Mungu ukaconcentrate na baraka ambazo Mungu amekupa. Kwa hivyo ni kwamba wakati yeye alipoondoa ushirika wa Mungu akaingia katika ushirika wa mke wake, akawa amependa sana, anasema huyu ni mfupa wa mifupa wangu, na ni kwamba ni nyama nyama yangu. Ni kwamba na ile unajua baraka ile ilitokana na Mungu. Hata Adamu hakuwa anajifikiria ya kwamba atakuwa na mke. Halo, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba ni baraka ambayo Mungu ameachilia katika maisha yake, lakini Adamu ni kwamba akapoteza ushirika na Mungu. Na ndio maana Mungu anapokuja anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu kumaanisha kwamba ushirika wa Mungu haupo. Si kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adamu mahali yupo, lakini anauliza Adamu, saa hizi ni kwamba uko wapi? Mimi nilikubariki, si kwamba upotee. Lakini Adamu amepotea. Na ni kwamba unajua Ni kwamba prayer is very very important. The first thing katika maombi kusaidia ni kwamba your character, tabia yako, ni kwamba moyo wako ukaweze kumwandama, kwa sababu all these things inakutafuta, inakutafuta. Akamwambia Mungu, akamwambia Kaini, ni kwamba dhambi inakuotea mlangoni, lakini angalia uishinde. Ndugu, utashindaje dhambi pasipokuwa uko na nguvu za Mungu? Simgeukie jirani yako mwambie, utashindaje dhambi pasipo Mungu kukusaidia? Muulize jirani yako na muulize, msalamie, mwambie ndugu, utashindaje dhambi pasipo Mungu kukusaidia? Unajua mtumishi wa Mungu Peter alisema, Baba, hata kama wengine watakukana, mimi siwezi kukukana. Mimi siwezi kaukana Yesu. Peter alikuwa anafikiria anafanya mchezo. Ndugu yangu, huwezi kufanya kazi ya Mungu bila nguvu za Mungu. Hata kama unajua kuna watu wengine wana moyo wa kutaka kutamani kufanya kile Mungu amewaambia wafanye, lakini the problem, the power ni kwamba uwezo unatakana utokane na Mungu. Ndio maana we need God, hatuwezi pasipo yeye. Na ndio maana prayer help us to connect with the Father, ili kwamba to strengthen us, ili kwamba tukaweze kutimiza kile ambacho Mungu ametuambia. Peter si kwamba moyo wake alikuwa, lakini alisema hivyo ni kwamba pasipokuwa na nguvu za Mungu and failed completely. People fail. Si kwamba tunataka, but ya kwamba the power to do kile ambacho Mungu ametuambia tufanye. Na ndio maana maombi yetu, they need to be aligned to the God's character. Mwambia Baba, unajua mimi Mungu mambo haya siwezi. Baba, nikisaidie nisimame. Mungu nisaidie. Vile umesema ni kwamba nisikule ule mti. Baba nisaidie, nipe nguvu nikaweze kusimama ili ya kwamba nisipate kula ile tunda. Ni kwamba prayer, ndio maana wangekuwa na ushirika bado na Mungu, ni kwamba Adamu angekula ule mti, lakini Adamu alipoteza ushirika. Alipopoteza ushirika na Mungu, ni kwamba Adamu mke wake akadanganya, na baadaye ni kwamba akamletea tunda naye akala, wakaharibu yale maono walikuwa nayo kwamba ukaongezeke, ukapanuke, ukaweza kuendelea, ikaondoka kwao, ambayo ilikuwa ni kusudi la Mungu. Na ndio maana always we need to know ya kwamba Mungu anahitaji sisi tukapate kuwa na ushirika na yeye. That is very important through prayer. Si kama tunapatana pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ani mpendwa, Mungu anakusudia kutuinua, lakini vitu viwili ambavyo zitatusaidia ni kwamba wakati, unajua wakati mwingine tabia yetu inatuharibia. Unajua wakati mwingine wewe umependa tu, unasema Mungu, hadi hata wakati mlipoana, wale ambao walioana na harusi, unasema Baba, umependa sana mke wako, unasema Mungu, huyu nitampenda na moyo wangu wote, nitampenda kama Kristo alivyolipenda kanisa, nitafanya hivi. Lakini ikifika kesho, hata yale mambo umesema haifanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa hatuwezi ongea na mke wako siku mbili, na umeokoka. Mgeukie jirani yako, wewe unakosa kuongea na mke wako siku mbili, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unahudumiwa na roho sana. Unahudumiwa na roho ama ni roho mchafu? Yaani huyu wewe ulimchagua mke wako. Na sasa hivi amekukosea, pengine hata chumvi ilikuwa tu kwa mboga tu ilikuwa nyingi tu. Unasema sisi huyu mtu nimemwambia tena, huyu amekuwa mtu, alianza na babe, sasa amekuwa mtu. Huyu mtu nilimwambia asiongezee chumvi kwa nini? Sasa mbona ameongezea chumvi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwamba the problem it Is about prayer. Hii kitu nataka kitusukume. Prayer changes our character. Tabia yetu yani. Ndio maana unapokuwa mwombezi ni vizuri kuna mambo mengine unajua God is our father. Anaelewa. Na ni vizuri kujua kwamba hii area ndugu, mimi nakuwa na hasira nyingi. Mwambie Baba, si unisaidie unibadilishie hii hasira yangu. Kwa sababu mimi niko na hasira. Unajua waweza kuwa tulimtukana mke wako umeokoka, unashangaa ni sasa ndio mmenunana kwa nyumba kwa sababu ulimtukana. Na umeokoka, unashindwa sasa nitafanya nitaanzaje hapo? Sababu karakta yako ni ya matusi na Mungu haja kusaidia utoke katika matusi. Halo, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini we need to go to God in prayer. Mwambie God, change my life. Unajua kuna watu wengine wanasemanga ni kwamba nataka nipate mke mzuri. Wakidefine, nataka mke ambaye anakaa hivi, ana tabia nzuri, anapenda Mungu, anafanya hivi. Lakini wewe mwenyewe mbona ujiombei ufanyike kwanza wewe, alafu ndio huyu afanyike? Mbona wewe unasema tu yule? Unajua tunajisahau ya kwamba takana sisi kwanza tubadilike sisi. Mungu, nifanyike vile utakavyo niwe. Niwe ni mtu ambaye ni Mungu nimejaa upendo wako. Niwe ni mtu ambaye nimejaa kukupenda wewe. Niwe ni mtu ambaye natamani kutembea na wewe. Niwe ni mtu ambaye sitafunga katika mambo mengi kuliko wewe. Ndio maana unapoombea mambo yale ya kuwe kwako kwa wingi, ndio nasema kwamba sasa Mungu nipe mke wa kufanana nami. Si Biblia inasema kwamba nitakupa nikupa mke wa kufanana. Mbona watu waseme? Si tusomee 18 pale. Sema 18 pale. Genesis 2 verse 18 kuendelea. Pengine Mungu anakupanga mke wa kufanana. Na akikupa kufanana na wewe ni mtu wa hasira. Je, akikupa kufanana na wewe hasira tupu.
Inasema Genesis 2 mstari wa 18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo the problem mwanaume na kujua umepewa mke wa kufanana nawe. Kama wewe ulikuwa sasa ndugu na shida hizi Mungu alikubandikiaga kama kufanana na wewe. So ulikuwa wewe upendi Mungu sana. Unajua unaweza kuweka sura ya kupenda Mungu lakini moyo hata upendi Mungu. Mungu anajua hizi vitu. Unaabudu kama ni mtu ambaye kutoa fungu la kumi unatoa kota. Sasa ukipata mke wako wa kufanana na wewe, ndiye amtoi kabisa. Sababu Mungu anakuchagulianga wa kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna story moja ambaye ndugu mmoja alikuwa amekaa ameokoka. Alikuwa amekaa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na pia dada mmoja pia kanisani akaja amekaa ameokoka. Unajua kuna watu wanakaa wameokoka lakini in reality hawajaokoka. Kwa hivyo huyu msichana alikuwa anaenda anakunywa baa, ana nini, lakini ikifika Sunday amevaa vizuri, amechana nywele vizuri, amekuja church. Na huyu mwanaume naye alikuwa ni mwanaume ambaye ana vituko vituko tu kule nje. Na kwa hivyo alipokuwa anakuja church, si kwamba yeye alikuwa ameokoka, alikuwa anakuja church anasema kule kanisani kuna wasichana wazuri, warembo, wanapenda Mungu. Kwa hivyo huyu msichana akatoka huku ba ana change hapa. Ndugu akatoka kavituko vituko zake anakuja hapa. Mungu anajua kuunganisha wa kufanana naye. Kwa hivyo Mungu siku moja wakaunganishwa wa kufanana naye. Sasa wakati walipofika nyumbani wamaliza wiki mbili, akasema sijui nisaidie shilingi 5 ya kununua sigara. Mke wake anamwambia mume wake, makashangaa, sigara na tumeokoka. Akasema hai, hata mimi lete mbili. Huyo bwana akasema lete mbili. Sasa Mungu alipounganisha wote katika hiyo nyumba, wakaunganishwa kufanana naye. Mungu alipowaunganisha wawili, nyumba ilikuwa ni disastrous. Walikaa kama, unajua kuna watu wanakaa kama wameokoka, but in reality hawajaokoka. Watu wengine hawezi jua, lakini Mungu anajua huyu mtu hajaokoka. Anafanya tu vitu vyake, lakini bado kuokoka bado. Na ndio maana Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ni vizuri ya kwamba kila kitu kiume katika Mungu. Mwambie Baba, change me. Mimi si mtu ambaye niko hivi. Baba nisaidie, kwa sababu unataka kupata yule atakaye fanana naye kukusaidia kwenda katika hatua nyingine. Na ndio maana ni vizuri ya kwamba unapoenda kwa Mungu, mwambie Baba, nitengeneze mimi, ni kwamba mimi Baba nifanane na wewe, ili nikipata mke wangu atufanane na wewe sote, kwa sababu mimi nimefanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwamba katika mtazamo wa mambo, katika mwongozo wa mambo, mnaweza kuangalia mamoja. Unajua kuna mtu mwingine anasema kwamba leo unajua mimi siendi kesha, na mke wako anakuambia haya, hata mimi nilikuwa nimechoka kweli. Unajua mmefanana. Haja kusaidia. Simgeuke jirani yako mwambie wako anasemaga vipi unaposema uendi kesha? Anakuambia wacha tulale kabisa leo. Hata kweli leo tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Dada, wako wanakusaidianga aje? Sema wacha tulale kweli. Unajua kwa sababu anasema kwamba huyu ni msaidizi. Alitaka kukusaidia mahali wewe umekwama akuinue. Ni kwamba si nyote mlale. Kwa hivyo mnapolala nyote kuna problem. Ni kwamba kumekosekana wa kufanana naye ili akusaidie, kwa sababu mnatakana mfanane na Kristo. Ni kwamba anasema kwamba nifuateni mimi kama vile mimi nimemfuata nani? Kristo. Tabia ya Kristo inakaa ndani yetu. Kwa hiyo ni kwamba tunaikuzana, tunajengana, tunatiana moyo kwa sababu ile kwamba tufanana nani? Tufanane na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakuta kwamba tunazungumzia about the financial progress. Ni kwamba hizi vitu viwili ni the character na ni kwamba the purpose. Kwa sababu adui kazi yake ni kwamba anapambana na vitu viwili katika maisha yako. Ni kwamba haribu uhusiano wako na Mungu na haribu makusudi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu ana shida kukubariki, hata kama ni kwamba shetani ana shida ya kukupa chochote kile na kutaka, bora tu akuondoe katika makusudi ya Mungu na akuondoe katika uhusiano wako na Mungu. Na watu wengine tunakosa kutambua wakati mambo haya yanafanyika. Ni vizuri, maana kila wakati ni vizuri kujua ni kwamba ndio nakusudia kukubarikiwa na Bwana, nakusudia kufikia hapa, lakini Mungu nisaidie. Hata wakati wewe nitakuwa napanda, Mungu nisikusahau wewe, nisikusahau wewe ambao ndio msingi wa mambo yangu faulu, nisikose uhusiano na wewe. Ndio maana unamwangalia Mungu wakati ambapo unapozidi kusonga katika hali ya kuzidi kupanuka na kuendelea. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hata unapoona kuomba kazi ni vizuri kuzingatia, je, ushirika wangu na Mungu utachangia vipi katika hii kazi? Ani ushirika wangu na Mungu itakuwaje? Si kwamba unajua kuna kama Lutu. Lutu alipoona baraka na akaona ni kupanuka yeye, akaona kuna mambo mazuri, hakuzingatia yeye na ushirika wake na Mungu utakuwa vipi. Alienda tu Sodoma na Gomora kwa sababu Sodoma na Gomora kuna opportunity, lakini hakuzingatia ni kwamba Mungu, je, watoto wangu itakuwaje katika Sodoma? Je, Mungu, uhusiano wangu utakuwaje katika Sodoma? Ndio unakuta kwamba yeye Lutu baada ya kupanuka alididimia mpaka Mungu akaua makusudi ni kwamba shetani akaua makusudi yake ya Lutu, na ni kwamba na Lutu akawa wa kupotea na familia yake yote. That is not the real purpose ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapomwamini Mungu kufikia hapa, mpendwa, tamani sana ni kwamba jambo la kwanza unaomba Mungu, mwambie Mungu nisaidie, umenipa kazi, umenipa Kuendelea katika upande huu, lakini Baba, naomba ni kwamba mimi uhusiano wangu na Mungu usipate kuzuiliwa, usipate kutingishwa. Nataka niwe na wewe. Unaponibariki na mtoto atakutukuza wewe, unaponibariki na mke tutakutukuza wewe, unaponibariki na nyumba itakutukuza wewe, unaponibariki na gari itakutukuza wewe, unaponibariki na kila kitu Baba, nikiendelea nipanuke, lakini mimi Mungu, wewe utakuwa ni kimbilio katika maisha yangu. You need to make a decision in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaweza kusudia kukubariki. Na ndio maana vizuri sana unajua kitu ambacho napima nacho ni uhusiano wako na Mungu. Ukiwa uhusiano wako na Mungu hapa haunipeleki vizuri, mwambie Baba, hapana. Ninaona mahali hapa niko nafanya kazi ama mahali hapa nipo Baba, naona mambo hayaendi vizuri. Nimekosa maombi, siombi. Nimekosa ushirika, siendi ushirika. Nimekosa kutoa, sitoi. Nimekosa hii. Mpendwa, unapogundua mambo haya ni ishara ya kwamba wewe unapotea. Na usikuache upotee, ati uanguke ndio ujue nilikuwa napotea. Unajua vitu vingine signs zinakuonyesha mpendwa unapotea. Unajua mtu alikuwa muombezi anakosa kuomba leo, ama anaomba dakika mbili, alikuwa anaomba lisali moja, sasa anaomba dakika mbili, anaamka, Bwana, Bwana nisaidie, leo nimeamka vizuri, naenda kazi, Mungu nisaidie, amevaa, ametoka. Pendwa, unapotea ukifikiri unaomba. Unajua hata pia maombi ya chakula ni maombi. Halo, tuko pamoja. Mwambie jirani yako maombi ya chakula pia ni maombi. Usiwaambie kwa sauti. Yaani mtu akisema tunaomba ndugu, unaweza kuwa unaombea maombi ya kuombea chakula. Unasema ndugu, pia mimi ni mwombezi. Wapi? Maombi ya kuombea chakula wewe ni mwombezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vile mpendwa ni kujihisi ya kwamba kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake hata mtaomba hata ingalao lisali moja, kumaanisha kwamba lisali moja ni ingalao, yaani ingalao lisali ni moja. Kuna maombi ya kuwa na ushirika na Mungu, kutamani kujua moyo wa Mungu, kutamani kujua vile. Ndio nasema kwamba kutafuta, ukila kutafuta Mungu mpendwa, unajua kuna ile unaomba unapewa, lakini kuna kutafuta kitu hapa. Nikwambia sindano iko hapa chini, ndugu, tafuta sindano. Huwezi kusema tu ndio hii. Hapana, unatafuta huku kwa sababu unataka kuiona hiyo sindano. Wewe ndio maana Mungu anaposema kwamba mtafuteni Bwana kwa bidii mtamuona. Mpendwa, ni kuingia maombi deeper in prayer. It is prayer and fasting to understand the heart of God. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ni kwamba we need to align ourselves katika character formation and the purpose of God. Hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, na ndio maana kwa sababu ni kwamba tabia yako inaweza kufanya kwamba mambo yakaharibika. Napoingia katika kitabu cha John chapter 17, tuingie pale katika John 17, ni kama Yesu anaomba katika John 17. Yesu anaomba. Anzia tu from verse 1. Hiyo maombi yote, hiyo John 17 yote ni prayer. Lakini this is a prayer that is attached to God's purpose and character formation. Ni kwamba si maombi tu ambaye anaomba tu hivi, lakini ni kwamba yeye ni maombi ambayo yako na malengo. Unajua Yesu anaomba sasa, anaingia msalabani. Na ni kwamba anapoingia msalabani, anajua kwamba mambo yatakuwa ni mazito. Anaelewa kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Anajua mambo itakuwa rahisi. Lakini haji tu pale kuombaomba tu, ndugu, twende kesha tu, twende tu kesha tuombaombe tu. Hapana, maombi yake yanalenga. Anajua kwamba kuna kazi ambayo Mungu amenipa kuitimiza. That is the purpose. Na mara ya pili ni kwamba Mungu anamwambia, Mungu nisaidie. Najua hapa nitakutana vituko vingi sana, lakini Mungu nataka unipe uvumilivu. Ni kwamba nijue jinsi vile hawa watu hata watakaponitukana ni kwamba nisijibu na matusi. Unajua wakati mwingine sisi tunatukana mpendwa, na ile makusudi huyu mtu kutukana wewe ni kwa sababu ya kuangamiza kile kitu kilicho ndani yako. Mungu anamleta hasa ama shetani ili ya kwamba ukujaribu wewe, ya kwamba ili Kuangamia. Unakuta kwamba mtu alitukanwa mke wake na yeye ni kwamba akajibu, halafu mke wake akaenda nyumbani, halafu ikawa hivyo. Ndugu, ni majaribu ambayo alikuwa anakusudia kitu kimoja, ni kwamba purpose yako in life ikaweza kudidimia, isiweze kutimia. Na ndio maana ni vizuri kujua ni kwamba even wakati ambapo we are praying about financial progress, ni kwamba mpendwa, kuna mambo mengi ambayo we need God. Na ndio maana Yesu anapoomba yale maombi, naamini watu wengi wanajua maombi Yesu aliomba. Unajua singependa kwenda pale kwa sababu ya time, lakini tusome tu mistari mitatu minne peke yake kufikia mstari wa 5. Sema tu mpaka mstari wa 5. Hii ni maombi ambayo Yesu anaomba akijitayarisha kwa sababu ya mambo ya msalaba mbele.
Nasema maneno hayo aliyasema
Mike is Mike
1 2. Inasema maneno hayo aliyasema yake mbinguni, akasema, Baba, saa 1 1 2. Na nitarudia, nasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Amen. Kwa hivyo nikisoma pale 17 yote, it speaks about prayer. Na maombi ambayo Yesu anaomba iko na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye maombi yake hakuja tu kupayuka tu. Hapana, ni kwa maombi yake anakuja anajua Mungu amenipa kusudi. I have a purpose in this earth. Namwambia Baba, nisaidie nikakamilisha lile kusudi Baba ulioniweka hapa duniani. Ni kama Mungu unitukuze na unitukuze ulimwenguni. Ni kwamba kama vile tulivyokuwa na ushirika na wewe Baba yangu, jitukuze kupitia kwangu hapa ulimwenguni. Na naombea pia wanafunzi, anawaambia Baba nisaidie, kwa sababu ni kwamba najua hapa tunapoelekea mambo yatakuwa magumu, lakini Mungu nisaidie. Ni kwamba mimi nisitukane watu wanaponitukana, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu alisomewa kidole kwa macho na mtu. Ni kwamba na watu walikuja wakambeba Yesu, wakatandika mataa, wakasema hosana hosana. Lakini watu wale tena wote walikuja na ni kwamba wakaja wakasema msulubishe, msulubishe, kumaanisha watu wanaweza kugeuka wakati wote. Simwambie jirani yako, mwambie watu wanaweza kugeuka wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili kutimiza makusudi yako mpendwa, ni lazima wewe ujiombee. Ni kwamba Mungu nisaidie, hata wakati wapendwa hawa watakaponiacha, ni kwamba bado mimi nitawapenda. Ni kwamba unajua mtu anatoka kanisani anasema hata wapendwa hawakunitembelea kanisani, hawakunitembelea hospitalini. Ndio hawakutembelea mpendwa, lakini kwa nini wewe nawe unakosa kuwapenda kama Kristo alivyonipenda? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kwa sababu wewe Mungu atakana akuhudumie ushirika wako na yeye, kwa sababu uko na kusudi, na unakuta kwamba Mungu anaweza kuweka mahali pale na nataka kwamba kusudi lako litimizwe pale, lakini unajua unavurugwa mpaka unaanza kuzunguka, unaenda kanisa hii, unaenda nyingine hii, unaenda unasema wapendwa hawa, wapendwa Hata hakuna kanisa. Pendwa, hizi kanisa zote zimezunguka hizi, hakuna kitu. Unajua si kwamba hakuna kitu, wewe ndio uko na shida. Simsalimie jirani yako, mwambie wewe uko na shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kumwambia Mungu, Mungu si unisaidie. Wale wapendwa hawakuja kuniona hospitali, wale wapendwa hawakunifanyia vizuri, lakini Mungu si unisaidie, nipe moyo wa kuwapenda wapendwa hawa, nipe nguvu, ni kwamba Baba nikaendelee, ni kwamba nikaweze, kwa sababu unapokosa kufanya kuwa pale Mungu anataka uwe, utakosa kutimiza lile kusudi. Na unakuta kwamba nyumba nyingi zinaharibiwa kwa sababu gani? Hakuna watu wanaopata kupata nguvu ya kustahimili katika mazingira magumu. And they need prayer. Kwa sababu wewe huwezi kusimama ukiwa peke yako. Na ni kwamba Mungu anataka kwanza character, tabia yako, kwa sababu Yesu anapotoka pale ni kwamba anakuta wale wapendwa kwanza wote alipokuwa msalabani walimwacha, na mwanafunzi mmoja aliyekuwa anakula na yeye sahani moja ndiye alimsaliti. Mwanafunzi mmoja aliyekuwa anakula na yeye sahani moja ndio alimsaliti katika wale 12. Na wengine wote Yesu alipokuwa msalabani walimwacha wote. Inasema kwamba wote walimwacha. Na walipomwacha Yesu ni kwamba Yesu aliporudi aliwakuta kwamba wengine wameenda kuvua samaki. Walipokuwa wanavua samaki, Yesu alipokuja hakuanza kuwatukana kama watu walikuacha na ni kwamba na hawa sasa wamerudi kuvua samaki, ile kazi walikuanga nao kitambo, kumaanisha kwamba sasa wamemwacha Mungu, wamerudi kule kule walianzia. Sasa walikuwa, lakini Yesu kwa sababu alikuwa anajua kusudi na alikuwa anajua kwamba wapendwa ndio watapata kuendeleza kazi, na ni kwamba hawa akiwatukana na kuanza kuwatusi, hiyo kazi haitaendelea. Aliwaita vizuri na akawapa chakula. Yaani watu ambao walikutukana, watu ambao walikuacha, watu ambao wamerudi kwa kazi zao, watu ambao walisema msulubishe, Yesu anawatendea mema. Mpendwa, hiyo haiwezekani unless uko na Mungu. It is impossible unless you have God. Ndio maana we need prayer. Ni kama Mungu atusaidie katika hii safari, ili ya kwamba kazi yetu, kwa sababu tunataka kutimiza makusudi. Yaani unajua mambo, jambo kubwa, it is about fulfilling the purpose of God. It is not about, unajua wakati mwingine huwa tunapotea pasipojua tunapotea. Ndio maana unakuta kwamba Mungu anaweza kubariki mpendwa, na wewe unasikia tu wewe uko vizuri. Yaani unasikia comfortable even when you don't give an offering, even when you don't give the tithe in the house of God, and you feel comfortable. Jua kwamba mpendwa, kuna something that is missing. Unaanza kumtegemea wewe, unaanza kujitegemea, kwa sababu kama unaelewa ni kwamba mimi nikishapata pesa yangu sehemu ya 10 ni ya Mungu. Kwa nini sasa wewe unakula yote? Ama uelewi maandiko? Simsamie jirani yako, mwambie uelewi kuna sehemu ya Mungu. Msalimie kwa furaha, mwambie ndugu, hauelewi kuna sehemu ya Mungu. Wana watu wasemi wana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, si tusomee tunapomalizia katika hiyo I think it is Leviticus 7 verse 30. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri mpendwa, and our prayer is aligned to God's purpose and is aligned to character formation. Kwa sababu hii tabia ndio inapalilia kila ambacho Mungu ameweka. Tabia ikiharibika, makusudi ya Mungu yameharibika. Na ndio maana wakati tabia ya Ibrahimu, Adamu ilipoharibiwa, makusudi yaliharibiwa. Kila ambacho Mungu alikuwa utaongezeka haikufanyika kwa Adamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu alipoteza the authority, alipoteza yale mambo Mungu alitaka akaweze Kuyatimiza. Kama kuna mtu amepata pale za kutusomea.
Nasema ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu na
Si hiyo. Ndugu, siniangalia kwa bahasha yetu tumeandika. Nimekuwa tu mstari mbaya. Hebu angalia hapo dada, ni basi gani? Si nimwambia 27:30. Ndugu amesoma hapo.
37.
Nimesema 30. 27:30.
Nasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Amen. Nasema kwamba hiyo ni ya Mungu na ni ya takatifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri kuelewa tu mpendwa kwamba even wakati Mungu anaponiongezea kunibariki, Baba, natamani hata ninapopanuka katika maono yangu, ninapopanuka katika kile ambacho Mungu anataka nitimize, nataka ni kwamba I be aligned to God's purpose and character formation. Nataka kwamba Mungu nisiende kando. Nataka Baba unisaidie niwe vile unataka, kwa sababu wakati mwingine hizi vitu zinakuja zinatuondoa. Yaani unakuta kwamba ulikuwa umeokoka, lakini unakuja tunabarikiwa na kazi, kazi inakuondoa kwa Mungu. Unakuja unabarikiwa kwa sababu hizi vitu zitakuja kwetu. Unajua saa hizi pengine hauna kitu kabisa, lakini Mungu je akubariki na magari 10, bado utakuja kibada asubuhi. Ama nasema ndugu, unajua gari yangu iliharibika jana jioni na leo tena nimeitwa na polisi, kwa hivyo leo unajua sitakuja ushirika. Ndugu yangu, unapotea. Mungu kusudi lake la kuja kukubariki ni kwamba ni wewe ukaweza kutimiza kusudi la Bwana. It is for God's purpose. Huyo ndio maana wakati tunapoongezeka juu, takina kwamba tuwe deeper in God. Na ndio maana watu kama Ibrahim hawakuondoka katika makusudi ya Mungu. Watu kama Isaka, watu kama Ayubu, watu ambao they were blessed, lakini mali haikuwaondoa katika mpango wa Mungu. Ni kwamba Ayubu inashuhudiwa alikuwa ni mtu mkamilifu, ni kwamba mtu ambaye aliyemwogopa Mungu, yule ambaye mtu ambaye aliyemtii Mungu. Kijambo kilimsaidia katika mambo hayo, it was prayer. Nasema kwamba Ayubu alikuwa anatoa dhabihu, ni kwamba anamlilia Mungu na ni prayer. Unakuta kwamba katika kitabu cha Ayubu, Ayubu alimpenda Mungu, he was a prayerful man. Na kwa sababu ya maombi yale ambayo si ya kuja tu, unajua kuna watu wanakujaga prayer, lakini makusudi mambo tu ya kusingi, yani waonekane kuwa nimekuja kesha. Mpendwa, utaweza kutimiza kusudi la Mungu. When you come to God, mwambie Baba, kwa sababu kuna tabia watu wengine ndani yetu tunatukatizia. Ulikuwa wewe usonge mbele, ukawa na mfanyikazi nyumbani, unamtukana, unamfanyia dharau. Anapotoka pale, ukimuuliza yule ndugu alikuwa amekujia, akasema wapi? Huyo mnamuona tu, hajaokoka yule mtu. Ukisikia mtu anasema mliishi naye, ndugu anasema hujaokoka, kweli hujaokoka. Unajua huku wewe hujajua mtu, lakini yule ambaye anakaa naye karibu anajua kabisa huyu mtu hajaokoka huyu, kwa sababu maneno unaongea, vile mambo unafanya haiambatani na wokovu. Na ndio maana huyo mtu kukaa katika nyumba yako ama katika biashara yako ama katika nini, anaangalia anasema mimi kwa fulani, hapana, huyu ndugu anaonekana tu, huyu ndugu anaonekana, lakini kwake huyu ndugu hajaokoka huyu, mnamuona tu. Kwa sababu gani? The way amehandle. Unajua wokovu si jina, wokovu ni maisha. Unaishi vipi? Mfanyikazi wako unapomwajiri unamfanyia vipi pale nyumbani? Ama yeye anafanya, unamfanyia dharau, unamwambia alale saa 6 amke saa 10, na wewe umeamka saa 2. Yaani unaangalia yeye kama punda, ambapo that is not the character ama tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni kwamba Nitasema kwamba kweli bosi wangu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongezeka mpendwa, kwa sababu hii tunatamani tuwe hapa, ndio maana tuajiri watu, kazi zetu zikapata kulingana na makusudi ya Mungu. Ni kwamba kazi zetu tumepanga ya kwamba wakati wa ushirika mpendwa, watu wako wanaweza kufunga kazi wakaenda ushirika. Wakati wa Sunday hakuna mtu kufungua, na ndio maana tuko online na mipango ya Mungu. Si kwamba wewe una kazi hata wakati kazi yako inafanya kazi. Mpendwa, haujajua Mungu vizuri. Tusalimie jirani yako, mwambie kama biashara yako imefunguliwa leo na wewe uko katika ibada, umewacha huyo kwa mtu, ndugu, Mungu akusaidie. Msalimie, mwambie Mungu akusaidie. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akusaidie. Sababu ali madhumuni hasa ya sisi kuajiri watu ni kwamba watu wetu waangalie ni kwamba sisi tunaingia sawasawa na mpango wa Mungu. Kazi zetu wakati wa ibada zimefungwa, hatufanyi kazi. Kila hata kama ni hasara, ndio utapata hasara, lakini hasara nzuri kwa sababu umeifanya ukiwa ndani ya Bwana. Lakini sasa tutaomba vipi kazi alafu ziende kufunga nani zetu? Sasa tutakuwa tumefanya nini? Si afadhali Mungu atusaidie tutoe level ya kwanza bila kazi, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunasaidia. Lakini wakati ambapo we are praying to God, tumwambie Baba tusaidie, ili kama Mungu akinipa supermarket yangu, ni kwamba wafanyikazi, hata kama siku ya Jumapili ya kuuza sana, ni kwamba hiyo siku naambia wafanyikazi wangu walale nyumbani wote, na sisi twende kanisani. Hata kama yule ambaye hajaokoka, mwambie kaa na familia yako, lakini supermarket inafungwa Jumapili. Na ndio maana mtabadilisha ulimwengu, kwa sababu ni kwamba people wataanza kuangalia na kusema kwamba hawa watu they love God. Si kwamba sisi tumefika pale tuna makampuni tatu na zote tumeajiri wapendwa, hata wale wameokoka, hadi wana wameokoka na wako kazini kwetu wanafanya kazi. Mpendwa, tunapoteza maono, tunapoteza msingi wa Mungu, tunaudhi, kwa sababu ni kwamba Mungu alikufanya uwe mwajiri ili ya kwamba yule mpendwa aone Mungu, umpe nafasi ya Jumapili aende mwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiajiriwa wapendwa na hawa ndugu zetu, makasins zetu, hawa ndugu wetu Waislamu, Mungu wao anakuwa namba 1. Hivi vitu mmeona katika maisha haya. Biashara yake haiwezi Friday kufunguliwa kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Hata kama wewe ni nani, biashara inafungwa. Na watu wote wanajua ni kwamba kuna Mungu ambaye hawa watu waabudu. Kwa nini sisi ambao ni Wakristo ati ya kwamba watu wetu wako kanisani leo, wako kanisani, biashara zetu zinafanya kazi, na ni kwamba tunasema tunamwabudu Mungu. Mpendwa, Mungu hapendi kitu kama kile. Hata katika neno la Bwana alisema ya kwamba kazi katika the Old Testament ni kwamba alikuwa anawapa watu siku 6 ya kufanya kazi, lakini siku moja ya kupumzika. It was the principle of God. Ndio maana ni kwamba kwa sababu tukitamani Mungu atusaidie tufikie mahali pa kupata biashara yetu, tufikie mahali pa kupata kampuni zetu, tufikie mahali pa kupanga mambo yetu, wacha ziwe run sawa sawa na misingi ya Mungu, na Mungu anatubariki. God is the one who is blessing us. Bwana Yesu asifiwe. Salamia jirani yako, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Mungu atusaidie. Inua tu mkono wako juu ukimwambia Baba, so nisaidie, nataka kuinua kifedha, nataka kuinua katika maisha yangu, lakini Baba si unisaidie. Nisiwe kwamba nimeanza kampuni nikafunga watu wasiende ibada, nisiweze kuajiri watu wote wakaanza kazini. Hapana, that is not where Mungu anatulengesha. Ni kwamba Mungu anatamani tuwe waajiri, lakini tufike mahali ni kwamba tumefunguliwa. Oh my God, may you have mercy upon us. Baba tusaidie wakati ambapo Baba tunaongezeka, tunaongezeka Yesu, ni kwamba tusije kwa kuacha, wacha tuongezeke na tuweke misingi yako.
Asante ni kwa ajili ya kila mmoja wetu, zidi kutusaidia na kutuinua kama vile unavyokusudia, ni kwamba kutuinua katika hali ya kifedha. Bwana, inua nasi katika hali ya uombezi, ili ya kwamba tuwe tuna tabia na tusiache makusudi ya mapenzi yako. Baba, ni asante kwa sababu najua unatenda Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Nakaribisha ule ushirika ambao unatuongoza.